Wewe sasa leo utanieleza. Toka! Toka! Kwani umevunja vyombo? Sasa leo utakuja kumueleza mama. Kwani umevunja vyombo? Kwa nini? Mama! Kwani umevunja vyombo? Umevunja chupa, umevunja meza. Sasa subiri mama arudi atakachokufanyia wewe. Lione vile sura yake. Kwani umevunja vunja vyombo huko ndani? Sina kuuliza wewe? Eh? Mmechangia vyombo hapa mpaka mnavunja, unaingia tu ndani kwa watu unavunja vyombo. We chizi eh? Unajifanya taira eh? Sasa sisi mataira.
Mbona kelele vipi?
Mama kaingia ndani kavunja vyombo vyote, kavunja chupa, kavunja meza, kila kitu kavunja.
Unasemaje? Wewe unajifanya chizi, si ndio? Unajichetua eh? Hebu kwanza kakake kwa Maele! Maele! Nakuomba haraka sana.
Nini tena jamani?
Njoo uone ujinga alofanya huyu ndugu yako.
Imekuwaje?
Unataka ujue imekuwaje? Ingia ndani. Fanya haraka.
Kafanyaje? Wewe umefanyaje? Ha?
Sasa nakwambiaje Maele? Kwanza nataka nyumbani kwangu muame, cha kwanza. Cha pili, kila kitu kilichovunjwa humu ndani nataka mkilipe. Na Ali mume wangu bado hajaja hapa, na akija mume wangu lazima nimwambie. Na nitamwonyesha vitu vyote hivyo.
Sasa mama mwenye nyumba, hebu subiri kwanza nikuelekeze.
Hey.
Hivi kweli jamani, unajua kabisa mimi nina mgonjwa ndani, ni huyu. Alafu wewe unaacha mlango wako wazi ili kusudi tupeane kesi. Si ndio manake? Sio vizuri bwana. Ah.
Wewe unajisikia unachokiongea kweli? Eh? Umesikia hiyo hodi ya Milembe au? Eh? Milembe hapa tunafuga machizi. Sikiliza, nimejenga nyumba yangu kwa ajili yangu mimi na mme wangu na binti yangu. Sije kujengea wewe na uchizi wako. Umenielewa eh? Sasa nakwambiaje, mme wangu akirudi lazima nitamwambia hili.
Dada, unajua usimalize maneno eh? Kabla hujafa hujaumbika. Mimi sijapenda dadangu kuwa hivi na hata yeye mwenyewe hajapenda kuwa hivi. Ila maisha tu, kwa usiringe kwa sababu ya hii nyumba ulionayo ukaona umemaliza maisha. Kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho dadangu, usimalize maneno. Usinene ukamara. Mimi nakwambia tu kweli. Kapenda hivi.
Sikiliza wewe, sikiliza, ndo nimeshakwambia. Kama vitu vyangu hujanunua hadi jioni sitaki kukuona hapa.
Nanua.
Ndio, toka na chizi lako bwana.
Nanua.
Aya, shi. Aya, hebu tokeni.
Nanua. Niache basi bana. Mbona unafanyana hivi bana? Ah.
Kwenda wapuuzi nyie. Niangalie.
Hebu twende bana nawe bana. Ah.
Na mnahama katika nyumba yangu, mnahama.
Nahamia wapi sasa? Nyumba ndo hii.
Mataira nyinyi hao.
Ndio uje uongee na baba vizuri.
Safari imeianza, pole pole nitafika. Najua safari na mengi, basi nenda kamwambie mjini shafika. Japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa, nikisikia memupata mwingine siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah. Kisa haki ya Mungu rai siwezi mwacha,
Da. Yaani mpaka nashindwa kuamini kabisa. In short bwana, yani kwa mapenzi unaonipa naweza nikasema kwamba nimefanya maamuzi ya kutoa posa kwenu. Yaani namaanisha nataka uwe mke wangu wa halali.
Sawa, karibu. Babangu hana hata shida. Lazima atakubali tu nioe.
siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah. Kisa haki ya Mungu.
Batuli, najua kwamba unaniamini na unajua kabisa jinsi gani ninavyokupenda na hivi unavyozidi kunipa material, kuna effect ambazo unazidi kuziongeza, unazidi kuniloga. So naweza nikasema nimerogeka. Kwa hiyo usijali, nataka uwe mama mtu wangu, yaani uwe mke wangu wa ndoa. Ushanipata Batuli? Nakupenda sana
Nakupenda pia.
kweli, au ndo ile?
Kweli. Huu ni nimekubali hadi kuolewa naye.
Basi basi, nakuamini. Ndio basi nikukisi. Bwana wewe acha bwana.
Bye.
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 Utakuja kuniua mimi mtoto wa Christina. So kesi lakini.
Basi nenda kamwambie mjini shafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa, nikisikia memupata mwingine.
Hivi una habari kwamba dada yako alishakuja nyumbani pale napokaa mimi na Nanki?
Sina taarifa sahihi, lakini mimi naamini kulingana na hali alionayo, sishangai hata kama alifika nyumbani. Siwezi kushangaa kwa hilo ndugu yangu.
Sawa. Ila alikuja pale, alimkuta Nanki akiwa anaoga. Akamfanyia vurugu, akamwagia mwagia michanga. Akaona haitoshi, akabeba na nguo za Nanki akakimbia nazo. Na bila ya mimi Nanki siku ile angetembea uchi. Akaniita, akaniambia nikamchukulie nguo zingine ili mradi amfuatilie dada yako. Na kweli kwa busara za Nanki akamfuata mpaka kwenu, kutoka hapo akachukua nguo zake. Sasa je, hiki kitu kingetokea kwa mtu baki, unadhani dada yako ingekuwaje? Au mtu ambaye hajui dada yako kwamba ana tatizo la akili?
Ni kweli ndugu yangu. Lakini hata hivyo pia nashukuru kwa majirani ambao wote wamenizunguka. Kila mtu anaijua hali ya dada yangu. Kwa hiyo tunaishi kulingana na mazingira alionayo. Hata mimi nashukuru sana kwa support ambayo wananipa majirani ndugu yangu. Tungekuwa tunataka tuishi hayo maisha ambayo unazungumza wewe, hamna mtu ambaye angemtizama yule dada, kwa sababu kwa namna moja au nyingine hakuna mtu anayeridhishwa na hali maisha, ila isipokuwa watu wanachukulia kwa sababu ndio hivyo, ana matatizo, hamna namna. Fanueli, mimi nashukuru tu kwa hilo, kwa majirani wananipa support basi.
Ila kwa ushauri, japokuwa unaniona kama dogo one time moja, kwamba hivi unaonaje kama ungemrudisha kijijini ama wote tumngerudi? Lakini mimi naona kurudi wote na kwa haina impact yoyote. Ni bora angerudi yeye, kwa sababu huku mjini ujue mkusanyiko wa watu ni wengi mno. Alafu anaweza akafanya vurugu na mambo yakaendelea kuwa makubwa.
Maamuzi yako ni mazuri, lakini sasa Fanueli, hauwezi ukakimbia kivuli chako. Ile ni damu yangu, baba mmoja mama mmoja, tumeishi katika mazingira magumu mno. Yaani hivi unavyoniona, namuona dada yangu anacheza hapa, mimi nafanya hiki, anafanya hiki, mimi nafanya hiki. Ndio mazingira ambayo hata mimi nayataka. Ni bora niwe namuona dada yangu hapa. Huwezi amini Fanueli, mama amefia mikononi mwetu. Na hata huko kijijini ambako nakuzungumza wewe, sijui nimezaliwa kijiji gani na hatujawahi kufika kijijini. Haya, leo hii unaniambia mie niende kijijini, naenda kijiji gani ndugu yangu? Naanzia wapi Fanueli? Ni bora niishi tu na dada yangu hivi hivi, namuona, umeniletea nguo nimefua, napata riziki alhamdulillah, naishi maisha yangu na dada yangu, Mungu anasaidia. Lakini nikiondoka nikasema nimwache dada yangu au yeye nimpeleke sehemu za mbali, kiukweli hata Mungu atakuwa ananiona, kwa sababu hali yake si nzuri.
Kweli.
Anahitaji ukaribu na uangalizi wa hali ya juu. Of course awe na mtu ambaye anafahamiana naye ama ndugu yake kama mie.
Sawa. Ila lakini serikali yetu ina upendo sana. Imeweza kujenga vituo vingi sana vya watu ambao wenye matatizo ya akili. Kama Mirembe, unaonaje ungeenda kwa mpeleka ili mradi angalau akupunguzie mzigo ule wa kumlinda linda ama kumchunga chunga kila muda?
Labda nizungumze kitu kimoja Fanueli, siwezi nikampeleka dada yangu Mirembe kwa sababu ni bora aishi na watu aliowazunguka au wanaowazunguka, ili hata akili zake zikirudi ana uwezo wa kusurvive. Haya, leo hii nampeleka Mirembe kule, haya zikirudi naanzia wapi? Ndugu yangu, vitu vingine bwana hivi tushauriane tu, lakini kama ni mambo ya dada yangu ni bora hizi mada tuziache, kwa sababu yani ni haiwezekani nikakaa mbali na ndugu yangu. Yani huo ndio ukweli, takufa naye yule.
Sawa. Nilikuwa nakushauri tu, ila endelea kumchunga basi.
Tamchunga tu ndugu.
Maana ipo siku anaweza akafanya kitu kikubwa zaidi ya kile.
Mimi nimekuelewa bwana Fano. Sawa.
Acha tuamini hivyo.
Bora hiyo hivyo ndugu. Ah, vipi lakini leo una viporo?
Vipo ila nitavileta baadaye baadaye kidogo, maana hapa kuna mazingira hela hajakaa sawa.
Basi.
Yakishakaa sawa tu nakucheki.
Basi fresh ndugu yangu.
Poa, sikia sasa kwanza. Hauna buku hapo nikopeshe nganue vocha?
Ah, ndugu yangu, mimi nategemea wewe ndio nipe buku tena mimi nikupe buku Fanueli. Mbona unanichulia babangu?
Basi nenda kamwambie mjini Nishafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa nikisikia.
Baba, mimi natoka naenda hivi kwa rafiki yangu. Ila usisahau kumwambia mama niwekee chakula.
Sawa binti yangu kipenzi, ila nilikuwa na mazungumzo na wewe kidogo. Naomba uchukue kiti tuzungumze.
Ah baba, mimi rafiki yangu nimemsubirisha sana huku ananisubiri. Tutaongea hata baadaye.
Tuongee kidogo na mchongo. Binti yangu kipenzi, nina mchongo. Mchongo mchongoma, mchongo unachoma. Huo mchongo, kuna kijana anataka kukuletea mahali, lakini nimemwambia aanze na barua, maana kwenye barua ataweka 300,000, alafu mahali nimemwambia ni milioni 3. Tunapiga hela. Acha huyo, kuna mwingine anakaa Kinyerezi mwisho. Huyo ameahidi kabisa ataweka barua kiasi cha pesa 200,000, na pia mahali nimemwambia milioni 5. Ameingia kwenye laini, tunapiga hela. Unajua binti yangu, mtu ukiwa na mtoto wa kike ni sawasawa umekaa na duka, umekaa na bidhaa, ni mtaji tosha. Wewe kwangu nakufananisha na mtaji unaojivuta. Tunaita wateja wanakuja na tunawapiga hela hawa masharobalo, lazima tuwanyooshe.
Ila baba unapenda hela wewe. Kwa mimi unaniuza.
Ni kweli mimi napenda pesa, na labda tu nikupe siri, mimi nimezaliwa nyuma ya benki. Kipindi hicho benki inazinduliwa, mimi nyuma ya benki ndo nimezaliwa. Kwa hiyo kwenye masuala ya maokoto ankara napenda sana tuwapige hela. Wewe ni mrembo na hujasoma. Ungekuwa umesoma ningekuwa nakula hela zako za kazini, nakula mshahara wako, lakini hujasoma. Unatumia kibaby face chako kuwapiga wanaume Tunatengeneza hela.
Sawa baba, hilo limeisha. Ondoa shaka.
Sawa.
Ah sawa baba, kwa heri.
Sawa.
Usisahau kumwambia mama niwekee chakula eh.
Haina shida. Ugali upo, lakini uje na mboga. Kama kawaida yetu unaijua. Ugali unakula, mboga kujitegemea. Kila mtu na mboga yake. Sawa. Ah, binti yangu kipenzi. Huyo ndo Batuli aka Tuma na ya kutolea. Anaonyoosha masharobalo, akiwaambia tuma na ya kutolea, wanatuma kama hawana akili nzuri. Anapiga hela sana. Na uzuri sio mchoyo. Akipiga hela nyumbani tunaishi vizuri. Anakuja na vifurushi, vichipsi chipsi, minyama nyama, masapta sapta na masotojo. Namkubali sana binti yangu.
Basi nenda kamwambie mjini shafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa.
Unajua Tabu, mimi naona tu bora tuachane. Kwa sababu wewe umekuwa unanisimanga sana. Yaani kosa dogo unaongea ndani ya masaa mawili. Sijui mwanaume mwenyewe hujielewi, mwanaume mwenyewe una mbele wala nyuma, mwanaume mwenyewe hujitumi kazini, sijui na nini na nini. Kwa mimi bora tu mimi nikaishi peke yangu. Kwa sababu mimi mwenzio mimi na wanawake wengi kibao mimi wananitaka. Mimi bonge la bwana ujue. Unajua mimi pande la mtu ujue. Miraba saba mimi mwenzio. Kwa nakuona unavyoongea sana, naona kama vile unanyanyasa. Alafu mimi kuna wanawake wengi wanatuma message mimi za kunibembeleza. Bibi njoo tuishi wote, bibi njoo Zanzibar na kulipia riboti njoo sijui na nini. Sasa nakung'ang'ania mwenyewe mwenyewe una mbele wala nyuma. Wakati mimi nachotaka mimi wewe unilee mimi nile vizuri, nile chakula vizuri, muda wote mimi unanilisha matembele, sijui majani ya maboga, sijui maharage. Mimi kwa mfungwa mimi au mimi bwana jela? Kwa mimi natakiwa mimi hapa unanipikia maini, unanipikia nyama, tena steak, sitaki mifupa.
Sasa bibi wangu jamani, kwa mimi kukwambia ukafanya kazi imekuwa ni shida. Eh?
Ujue hawa binadamu wanakwambiaje katika maendeleo ya mwanaume, Nyuma kuna mwanamke. Sasa mimi ninachosema hivi, katika maendeleo ya mwanamke nyuma kuna mwanaume ambaye ndio mimi. Mimi kazi yangu ni kukupa akili tu ya maisha. Mke wangu fungua biashara hapa. Kwa hiyo mimi niko nyuma yako mimi. Mimi mtu wa nyuma atakuwa mimi tu nikula na kushiba, kisha mimi nakupa akili ya maisha tu. Bana mke wangu we, nenda kafanye biashara hii, bana kafanya hivi, kafanya hivi, lakini mimi ndio niko nyuma yako mimi. Wewe ni mwanamke. Kwa hiyo utakuwa pambana ujue mwanamume wako anakula nini, anaoga nini, umeme unalipa saa ngapi na simu yangu muda gani inakuwa na bando. Mimi sitaki simu yangu ishiwe na bando. Kwanza napenda kuperuzi. Nadhani unajua ugonjwa wa mume wako.
Basi bibi yangu mimi nimekuelewa. Elewa vizuri. Kwanza sasa hivi mimi nakuahidi Tabu, nitakulea. Hichi kitabu hichi kitakuwa kikubwa zaidi ya hichi. Unaelewa vizuri? Hivyo vitu vingine hata usijali, nitakupetipeti, utapendeza bibi wangu. Umeona hapa nilipo? Yaani lile beseni lile nitalibeba kuanzia asubuhi mpaka jioni. Limradi tu mpenzi wangu usikose kula, usikose kuvaa. Yaani hao wanataka wakina Mariamu wakikuona wadati. Nitakuhudumia hata usijali.
Kwa hiyo sasa mimi nakwambia hapa tumeshakubaliana. Ukinizingua tu, mimi nabeba begi langu na demu wangu mimi kwa Zanzibar, aitwa Mariamu huyo. Leo kesho anataka mimi pande boti niende nikaishi naye. Na ana kila kitu na ana magari matatu ya kutembelea. Kwa hiyo mimi niko tu hapa nazugazuga, lakini wewe tatizo wako unashindwa mpaka unakatisha tamaa.
Hamna shida baby, usijali.
Kwa hapa tumeelewana vizuri.
Tumeelewana baby wangu, wewe kwa tu na amani.
Mimi kula, mavazi juu yako wewe unanihudumia kila kitu. Nadhani tumeelewana. Sawa, nikupatie kidogo jamani.
Usijali, ushakuwa mtoto wangu. Ushakuwa mtoto wangu wa kwanza.
Yani dede, jamani. Alafu jua mwanangu leo tulipoongea maneno alivyokubali, yani umekuwa mpya tena kwangu. Ni chumu tena? Bwana. Da. Haina shida, sawa? Hivi ndio ninavyotakiwa kidogo, nasisimka, njaa inanisikia. Sasa hivi kapike ugali nitaka nile.
Basi nenda kamwambie mjini shafika, japo pagumu bado napambana, asijenipa mie maumivu ya kichwa
Baba. Baba.
Vipi? Kuna nini? Mbona una furaha hivyo? Unakenua meno 30 nje yote mbili, eti meno 30 nje. Meno 32 yote nje.
Nina habari njema baba.
Habari njema. Habari gani hizo?
Kuna mwanaume anataka kuja kunitolea barua.
Wewe. Hela hizo. Hizo ni hela. Hela zimekuja kwetu, binti yangu. Haya, nipe hizo habari.
Yaani baba, ni ana hela huyo. Akinitoa out, ananipeleka sehemu nzuri na chakula kuanzia 100,000 na kuendelea.
Una bahati. Una bahati sana kwenye masuala ya hela. Una bahati binti yangu. Sasa nakwambiaje? Hakikisha hizo hela unazivutia vutia kwetu. Naiona harusi yako. Naona magari kabisa mengi yakiwa yamepaki hapa. Mahama, malenji, kwa ajili ya harusi yako tu. Naziona hela. Hakikisha unamnyenga-nyenga, unamdanganya danganya mpaka ujue password yake ya benki na ujue benki ana kiasi gani. Uwe unachukua maokoto, na pia hakikisha unazingatia simu yake, unaijua password yake. Ili uwe unachukua maokoto kwenye simu na benki. Unachukua kila sehemu maokoto. Huo ndio ujanja. Mtoto wa mjini inatakiwa uwe hivyo. Sawa binti yangu. Ila ukishajua password yake ya simu, usiingie kwenye uwanja wa message. Unaweza ukazimia. Ukagailisha kabisa swala la kuolewa. Ukakataa kabisa. We mwenyewe tu ukajikuta hutaki kuolewa. Na unalia unasema wanaume ni mbwa. Kumbe sio mbwa. Mbwa ni wewe tu umeshindwa kujiongeza. Dili kabisa kwenye password, lakini masuala ya hela, maokoto, usiangalie mambo mengine.
Ah, sawa baba, usijali. Nitamtega tega mpaka aniambie kila kitu kinachomuhusu yeye baba. Maana ana hela, umaskini bai. Hii nyumba hii tunaibadilisha.
Fanya hivyo, fanya hivyo binti yangu. Nakutegemea. Nakukubali sana. Una bahati sana ya hela. Umeleta pesa nyumbani. Hakikisha tunaishi vizuri. Mama yako naye awe anavaa vizuri, awe analetewa mavitenge ya gharama, mavitenge kutoka Kongo. Na mimi niwe nabadilika, navaa suti. Nimechoka kuvaa matambara ya deki kila siku. Haya ni matambara ya deki. Mimi katika watu, sio mtu. Inatakiwa nivae suti nipendeze. Wewe ndio kuniheshimisha. Fanya hivyo binti yangu.
Ah baba, mimi nitaka tu nikupe taarifa hiyo.
Haya binti yangu. Hela hizo. Binti yangu kipenzi ana bahati sana. Analeta hela nyumbani. Huyu ndo mtaji wangu. Bila huyu mimi si lolote, si chochote.
Nikisikia memupata mwingine, siwezi mwacha, siwezi mwacha. Ooh, yeah. Kisa usta haki ya Mungu amenizalia watoto, siwezi mwacha, siwezi mwacha.